Oh, hello.
Emmanuel wana wa Mungu. Mungu wa mahali hapa anatisha. Ni Mungu wa ajabu. Wewe uliyefika, umefika mahali sahihi. Dada huyu alikuwa anahangaika sana katika biashara zake, hata kazini alikuwa hana kibali kabisa. Lakini mwezi wa 7 tarehe 7 ilikuwepo hapa ni ibada ya kinabii. Aliweza kufika mahali hapa akaunganishwa kupitia sadaka yake ya kinabii. Mungu alitenda maajabu. Hivi unapomuona alipandishwa cheo. Na baada ya kupandishwa cheo, dada huyu alinunua kiwanja. Ni maajabu ya Mungu wa mahali hapa. Twende tukamsikilize ni kitu gani Mungu alichomtendea zaidi.
Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Naitwa Neema Joseph.
Neema Joseph, hebu tuambie ni kitu gani kimetokea, maana nasikia huyu muongeaji anaongea hivi, ni kitu gani kimetokea kwako?
Joseph. Kwa kweli ilikuwepo ibada ya tarehe 7 mwezi wa 7
Siku ya kinabii tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka gani?
huu, ndio nikaja kwenye ibada na sadaka yangu ya shilingi 7,000.
2017.
Sasa kazini kwa nahitajika muda huo, nikamwambia jamaa mchungaji, sadaka yangu naomba tu niiweke mimi niende kwa sababu ananiita.
Ndio.
Akasema haya wewe iweke, nikaiweka nikaondoka. Nimeondoka, kesho yake kazini nikaitwa na bosi wangu, akaniambia kuanzia leo wewe ni mhasibu wa hapa.
Yaani umesomea wasifu?
Amna.
Au ni biashara ndogo ndogo?
Ni biashara kubwa
Kwa siku mnaingiza kama mamilioni mangapi?
tunaingiza, yani ni biashara kubwa.
Huwezi kuisema.
Ndio
Kwa hiyo kama mhasibu.
nikawa mhasibu.
Sasa hizi unaendeleaje sasa?
Naendelea vizuri kwa kweli. Mungu unazidi kumuona katika maisha yangu sana kabisa.
Sana. Kitu gani sasa umekipata? Yaani maana lazima uone cha kuonyesha. Kitu gani sasa baada ya kupandishwa cheo na ni kitu gani sasa ambacho unaweza ukatuonyesha?
Nilinunua kiwanja na sasa tayari nina bati zangu nishanunua.
Za 1000.
Nimenunua ni zinaitwa Simba Dumu.
Simba Dumu umeshanunua tayari. Sasa wewe unahisi nini? Unahisi nini?
Nahisi kwa kweli Mungu wa ukombozi anatenda.
Unajua anaongea watu wengine wanasema huyu dada huyu huenda ilikuwa ni siku yake, huenda bana, unajua kila mtu ni kweli, lakini ndugu zangu yeye anajua mwenyewe kwa nini ametabika kiasi gani mpaka sasa anafanya nini? Anashuhudia. Unajua ile mtu kuongea kuna namna, watu wengine wanajua kuna namna, lakini yeye unaona mpaka ameamua kusimama kwenye umati kusema kuna kitu Mungu amefanya. Amen. Sasa unawaambiaje wengine ambao wamekuja kama wewe leo?
Yaani ninawaambia waliokuja kwa nia ya kujaribu jaribu kwamba nikajaribu, waje na moyo mmoja, Mungu anatenda.
Wewe kwenu ni wapi?
Hapa hapa Bariadi.
Umekuja hapa kanisani lini?
Nimekuja, nimeanza kusali 2016.
2016.
Ndio.
Unaona? Sio tumetoka naye Mwanza kwamba aje aongee uongo huyu. Maana watu wanasema wanawapanga. Mimi nimeshaongea na wewe.
Hamna.
Kiwanja
Kiwanja nimenunua, sijaongea, nimenunua mimi mwenyewe, nashuhudia ukweli kabisa.
sasa mwenyewe kwa hela yako, sio janja janja ya mabinti.
Hamna, hamna. Kwa hela yangu mimi mwenyewe.
Unaona? Dada kwa hela yake mwenyewe kajinunulia kiwanja, hawezi kusema ni shilingi ngapi bana kufanya kazi. Bwana anasema ninunua shilingi ngapi? Usitake kujua shilingi ngapi. Huyu ni mfanyakazi wa mtu, anaweza akatoka hapo wanonko. Amen, amen. Bwana akubariki sana. Sasa ubarikiwe sana.
Amina.
Hiyo ni kidogo, ujenge nyumba, upate mume, uishi humo kwa furaha na amani.
Amina.
Na mwingine Bwana, shukrani za wenyeji, tunataka na za wageni. Wewe ni mgeni, umetokea wapi?
Tokea Somanga.
Umetokea Somanda.
Ndio.
Kitu gani Mungu amefanya mwanangu?
Kwa kweli mimi Mungu ametenda vitu vingi, ila leo nimesimama hapa kumshuhudia Mungu wangu kwa habari ya watoto.
Ndio. Watoto. Kuna kitu Mungu amefanya juu ya watoto.
Mungu amefanya vitu vingi juu ya watoto wangu mpaka nashindwa kuongea.
Wewe jikaze, jikaze. Jikaze, maana ukilia utaitoa nani watu utawafungua. Watoto wako walikuwa na kitu gani na sasa hivi Mungu amefanya nini mpaka unaamua kushuhudia?
Mungu amenitendea mambo mengi, ila ili la watoto ni zaidi, kwa sababu mimi nilikuwa nina watoto wangu 6, ila hao watoto, mtoto wangu wa kwanza ndiye alianza kuugua akiwa form 2 mwaka 2012.
Ndio.
Ameugua, tumeona ni hali ya kawaida. Amemaliza form 4 2014, 2015 akaanguka mapepo ya ajabu sana.
Yaani mapepo yaani tukamtembeza kila sehemu, kwa waganga, kwa makanisa mengine ya kirokole, lakini hatukuwahi kupata nafuu hata kidogo. Yaani usiku tulikuwa hatulali, kiasi kwamba mtoto alikuwa anaamka usiku anaondoka saa 8 za usiku anapotea.
Anapotea.
Unasikia hata mtu anakupigia simu saa 8 hiyo hiyo anakwambia binti yako yuko kwangu amenigongea mlango.
Ana umri gani hapo?
Kipindi hicho alikuwa na miaka 18.
Wewe sikiliza, mtoto wa miaka 18, umelea mtoto amefikisha miaka 18, anatoka nyumbani saa 8 za usiku anaondoka miaka 18. Unafikiri wewe mzazi unajisikiaje? Ndio maana naongea. Twende.
Basi baada ya hapo, kwa kweli mimi nilikuwa sijui hili kanisa. Kuna muumini mmoja aliwaeleza watoto wenyewe kwamba huyo dada anaitwa Grace Massa, hata hapa nadhani yupo.
Yupo hapa. Ndio.
Akawaambia mnateseka, twendeni wapeleke kanisa la Ukombozi. Mimi nikamwambia kanisa la Ukombozi nini, mimi siendi. Watoto wenyewe wakasema mama, ngoja twende, sisi tunateseka. Haya, nikamwambia nyie nendeni. Watoto wakaondoka. Walipoondoka siku hiyo hiyo, Mungu alienda kufanya kazi. Yule mkubwa mwenye mapepo alienda kudondoka zaidi ya masaa 2 hajajitambua. Nikaijiwa, nikakataa kwenda. Mimi shetani alikuwa amenishika mimi kusiwahi. Nikaijua kwamba amedondoka, nikakataa. Ila baba yao akasema ngoja nikamuone mtoto. Akaenda. Kuta mtoto ameanguka, anaongea vitu kwa kweli vya ajabu. Aniletea habari hiyo, nikasema mimi siendi. Au si wanakuwa wananili hivyo hivyo ni madawa. Nikakataa.
Kama wengine wanavyosema na wengine mama humu.
Nikakataa. Akasema hayo kwani hayo mbona tunaenda kanisani wachungaji wanatuombea hayo hajayaongea. Iweje yaongee huko? Nikakataa. Kesho yake wakaenda, sikwenda. Wakaenda tena wiki iliyofuata sikwenda. Jumapili mume wangu akasema hivi, kama hauendi kanisani wewe unaondoka hapa, twende, hata kama hutaki kusali huko huko wewe twende, ukikataa ufunge virago vyako uende kwenu. Basi
Mzee Kasara anasema huyu mama huenda kuna kitu anajua.
nikamwambia,
Kwa nini hataki watoto wapone huyu? Yaani wao wenyewe wakaanza kusigana mle ndani. Ikawaje sasa?
nikaondoka nikaenda kanisa la Ukombozi. Kipindi hicho wanasali pale Bariadi Motel.
Tulipokuwa pale.
Nikakaa kwa nyuma.
Ili uangalie wewe uchawi.
Niangalie ule uchawi. Ile bado nimekaa, mtumishi wa Mungu akaanza kuzunguka akaniona, nikajiuliza huyu amenionaje? Akaja mpaka kwangu akaanza kunihoji maswali. Wewe umekuja mara ya kwanza? Akanihoji maswali mengi, mengine na ya nyumbani, mengine ni siri. Nikashangaa sana. Nikasema huyu baba amejuaje habari zangu? Tena ananieleza za nyumbani. Basi muda si muda wakaanza kuomba. Watoto wangu walianza kubiringika pale wote. Sasa alikuwa ni mmoja, wakabiringika wawili siku hiyo.
Wewe ulikuwa unajua tatizo ni mmoja.
Nilikuwa tatizo ni mmoja, kumbe ni wote. Na huyo anayemfuata naye akabiringika. Watoto wakaombewa, wakaombewa, mwisho wakanena maneno mengi ya ajabu ambayo mengine tulikuwa tunayashuhudia lakini hatujui kinachoendelea, ni maneno tu. Wakaongea, wakaeleza kwamba huyu mtoto wangu huyu alikuwa na akili nyingi sana, na ni kweli alikuwa na akili nyingi, lakini katika hali ya mapepo ilivyomshika na walivyomtengeneza, akili ikaenda inaisha, mpaka wanashangaa ni kwa nini amefaulu. Kwa nini amefaulu? Amefauluje hapa? Kwa nini afaulu? Tulitaka toke na zero. Zero. Kwa nini leo ametoka amefaulu hivi hata alivyofaulu?
Ya aliyekuwa anasema ni unamfahamu. Aliyekuwa anasema kwamba amefanya hivyo mapepo yamfanye hivyo ni unamfahamu. Alikuwa ni nani yake? Alikuwa nani yake?
Alikuwa ni mwalimu mwenzangu, tulikuwa tunafundisha naye huko kijijini.
Kumbe na wafanyakazi nao wanaweza karoga.
Basi anaelezea kwamba maneno mengi. Sasa kwa kweli tukaendelea kuja sasa, na mimi moyo ukawepo, nikaendelea kuhudhuria vipindi vyote vya kanisani mpaka tukafikia hatua watoto wengine walikuwa wanaugua ndani, usiku ikifika saa 10 usiku watoto wengine wanaanza kuzimia humo ndani, unaitwa mama huyu anakoroma, unaenda kuangalia mtoto macho yako juu, yaani mtu havieleweki. Lakini baada ya kuja kanisa la Ukombozi nikatishe, kwa sababu ni mengi. Tulipokwenda tukaanza kuja, tukahudhuria, watoto wangu wakaanza kufunguliwa. Waliokuwa wengine wote washaacha shule wako nyumbani sasa. Wengine kwa nimempeleka Uganda imeshindikana, amesharudi. Wote wapo sasa, watoto wote nikitoka na waona, nikiingia wanalia tu. Hakuna ninachowasaidia, natafuta shule sizipati. Lakini Mungu alipoamua kufanya kazi, Mungu wa ukombozi, binti zangu wote na watoto wangu wa kiume wote, sasa hivi mdogo yuko shule, mkubwa aliyekuwa amesema amefaulu kidogo, lakini haikuwa ufaulu. Tulikaa tunaomba kila sehemu maombi hatupati. Lakini baada ya kuchukua hatua tukaleta vyeti vyake. Wazazi wenzangu naomba mnisikilize hapa. Tukaleta vyeti, Nikavileta katika madhabahu hapo. Mchungaji akaviombea. Baada ya kuviombea, ninavyoongea hapa, watoto wangu kwanza ni wazima, wote ni wazima, hakuna mwenye mapepo wala hakuna anayeumwa, wanasoma shule. Na huyo binti aliyekuwa ameharibiwa ni mtumishi wa serikali
Unajua kuna siri kubwa sana. Anasema hivi, hata yule aliyekuwa ameharibiwa hawezi kueleza, maana
Amina.
upako huo mshahara nao upata anazidi watu ambao wameenda chuo kikuu. Uongo?
kweli,
Wewe mshahara nao upata na upata.
ananizidi na mimi na miaka 16 kazini.
Ukimuuliza umesoma miaka mingapi? Ulize jirani yako. Wewe unacheza na mambo ya Mungu. Kwa hiyo nawaambiaje wengine?
Mimi ninachowaambia wazazi wenzangu, najua wengi tumezaa, tuna watoto wanateseka, wamekosa ajira, wengine mpaka wamemaliza chuo kikuu wapo, wengine jamani, njoo kanisa la Ukombozi, kuna siri ya kukomboa watoto.
Wewe ni mwenyeji, wewe tumekupanga wewe.
Mimi hamjanipanga na huu ushuhuda niliotoa leo sijawahi kutoa. Nina shuhuda nyingi lakini huu sijawahi kutoa. Ukweli uongo, mtumishi wa Mungu.
Naweza kawa uongo.
Si hamna. Huu nilioutoa ni mpya, sijawahi kutoa. Nisema ipo siku nitautoa, na leo ndo Mungu ameniwia kwamba nikatoa ushuhuda.
Kwa hiyo unasema, kwa sababu unasema binti baada ya kuombewa vyeti vikapelekwa mahali fulani huko ambako panatakiwa kupelekwa, akaonekana huko huko, akaenda chuo, akarudi, akaanza kazi, mshahara anapata kuliko wewe.
Baada ya ndio akaonekana, ndio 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 nizidi,
Wewe umefanya kazi miaka 16, anakuzidi mshahara.
lakini ananizidi mshahara na anamzidi baba yake mshahara.
Sema power. Yaani wewe angalia, mama ana akili anasema na baba mshahara wake ni mdogo. Wakati wale wachai walifikiri wamemaliza kazi. Lakini ndugu zangu, mimi najiuliza sana, huu ulimwengu wa roho tukiujua vizuri unaweza kufanya maajabu. Hatujui ulimwengu wa roho. Ndugu zangu, kusoma ni sawa, tunaweza tukasoma. Kusoma ni kunoa nyota. Kila mtu kuna kitu anacho. Ukikaa kwenye target hivi vizuri, Mungu akakuelekeza kukaa kwenye target vizuri hivi, unaweza ukashangaa. Mimi najiuliza sana, hata wasomi tunawaona leo, ukiona msomi ana ghorofa 5, kajenga ghorofa, kaiba. Yaani wengi wanaiba. Lakini kusema kwamba amefanya kwa jitihada zake, nguvu zake, kama darasa la 7 na la pili na la 3 ni wachache. Kumbe ndugu zangu, kusoma kuna noa ndio, lakini kuna siri. Kuna siri. Wakati wewe unasoma, mwenzako ambaye hajaenda shule anatafuta siri nyingine ya pili usiyoijua wewe, ndiye anacheza nayo. Sasa mkija kuingia kwenye game unapigwa mbili bila. Wewe unadhani nimesoma, yani nikisoma ndio natajirika, kumbe hamna, kuna siri. Ndio nataka nikupe leo. Haleluya, umemaliza?
Halo?
Umemaliza?
Nimemaliza.
Nenda, najua utashuhudia, unaweza ukashuhudia mpaka kesho asubuhi.
Amina.
Yako mambo mengi.